Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameagiza Jeshi la Uhamiaji nchini kufanya kazi kwa weledi na kuacha kujihusisha na rushwa, kuwanyanyasa wageni, huku baadhi ya maafisa wa jeshi hilo wakijihusisha na upotevu mkubwa wa fedha pamoja na urasimu katika utoaji wa huduma. Akizungumza katika hafla hiyo ya ufungaji mafunzo ya awali ya askari wa Jeshi la Uhamiaji kozi namba 1 kwa mwaka 2021-2022, Rais Samia amesema kuwa jeshi hilo bado linayo kazi kubwa kuboresha mbinu mpya ya utendaji kazi wake. Samia ametoa msisitizo kwa wahitimu hao kukataa rushwa kutokana na baadhi ya maafisa waliopo kazini kujihusisha na vitendo hivyo.
Utoaji wa pasipoti, vibali vya ukaazi, visa, udhibiti na usimamizi wa mipaka kwa njia ya kielektroniki umeimarika sana. Hata hivyo, Jeshi la Uhamiaji bado mnayo kazi ya kuendelea kubuni mbinu mbalimbali zitakazosaidia kuboresha zaidi utendaji wenu kwa lengo la kukabiliana na mabadiliko ya kiteknolojia duniani, lakini pia kukabiliana na mbinu mpya za uhalifu zinazojitokeza mara kwa mara. Na kwa hivyo maafisa na askari wa Jeshi la Uhamiaji mtalazimika kufanya kazi kwa weledi na kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizopo bila kuwabughudhi wananchi, wageni na wawekezaji wanaokuja nchini. Nilikuwa nasikiliza vizuri wimbo wenu, maudhui ni mazuri, ahadi zilizomo mle ni nzuri. Nyinyi mnakwenda kubadilika na mtafuata yale ambayo mnatakiwa kufanya, lakini mkifika kwenye field, mkifika kwenye vituo, kuwa na umoja, upendo, mshikamano, uwajibikaji na kukataa rushwa. Nimeipenda sana kauli mbiu hii, hivyo nawataka muishi kwa vitendo na isiwe imeishia hapa kauli mbiu na wimbo. Nimesikia kuna baadhi ya maafisa askari ambao sio waaminifu, na hii kuna kesi kwenye mafaili sasa hivi. Fedha zinazotolewa za visa, fedha zinazotoka za vibali, wanazigeuza za kwao na wanaweka mifukoni. Katika utafiti mdogo uliofanywa mapema mwaka huu, hasa pale vituo vya Zanzibar pengine na Dar es Salaam, tumegundua upotevu mkubwa wa fedha za visa ambao unafanywa na maafisa wa uhamiaji.
Wako umeweka historia kubwa sana ya jeshi letu la uhamiaji. Umeweka historia ya kupitisha sheria, kuridhia kupitisha sheria, kuridhia bunge la kupitisha sheria ya kufanya jeshi letu, idara yetu ya uhamiaji kuwa jeshi kamili. Lakini umeweka historia ya kuwa kwa mara ya kwanza jeshi la uhamiaji leo linafanya mafunzo katika chuo chake chenyewe.
Awali, Kamishina wa Jeshi la Uhamiaji nchini, Kamishna Jenerali Dr. Anna Makakala ameeleza changamoto zinazokabili chuo hicho ikiwemo ukosefu wa maji.
Uhitaji mkubwa wa miundombinu mbalimbali ili kuimarisha uwezo. Jeshi linahitaji mkubwa wa rasilimali watu, vitendea kazi kama vyombo vya usafiri, nyumba za makazi ya maafisa na askari wa uhamiaji, ofisi za wilaya na vituo mipakani, pamoja na chuo kuimarishwa miundombinu yake, hasa huduma ya maji safi na salama.
Naye mkuu wa mkoa wa Tanga Omari Mgumba akapenyeza ombi lake kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwahimiza viongozi wa mataifa mengine kutii sheria za kimataifa kwa wafungwa wanaomaliza kifungo chao na kurejeshwa nchini kwao.
Na kati hao 946 zaidi ya 853 ni hawa wasafirishwaji. Wamemaliza vifungo vyao, hawana kosa lolote, si mahabusu, si wafungwa, wanasubiri kurudi mataifa yao, lakini kwenye mataifa yao hayo hakuna jitihada zozote za kuja kuwachukua. Mheshimiwa Rais, katika hili ni kuombe Najua unakaa na wenzako mataifa mbalimbali, viongozi wenzako, basi kuwahimiza ni vizuri wakatii sheria za kimataifa. Wale wafungwa wanaotoka wanaomaliza vifungo vyao wanaotoka katika mataifa yao wakaharakisha mchakato wa kuja kuwachukua na warudi katika mataifa yao kwa mujibu wa sheria.
Jumla ya askari 818 waliopatiwa mafunzo ya awali wamehitimu mafunzo ya jeshi hiyo katika chuo hicho kilichopo Boma Kichakamiba wilayani Mkinga. Flora Maingu, Tanga Television.